Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Timu nzuri wanaweza kufanya kitu mechi zijazo, na KMC na wamekuja kwa kutuheshimu, na ndio maana kipindi cha kwanza wametupa ugumu na tumeshindwa kuwafungua. Kipindi cha pili tukafuata maelekezo ya mwalimu, tukawafungua, tukapata matokeo.
Kushindwa kuwafungua kunatokana na uwanja ambao mmecheza hii leo, kwamba kuna tofauti na uwanja ambao mmezoea, uwanja wenu wa Azam Complex.
Hakuna tofauti, hakuna tofauti yoyote. Mimi na imani wameziba nyayo zetu ambazo tulikuwa tunazifanyia mazoezi kila siku, lakini kipindi cha pili mwalimu akatupa mbinu mpya, tukaingia na tukapata matokeo.
Feisal, ni mmetoka kwenye mashindano ya kimataifa, bila shaka mmeonja radha ya michuano ya kimataifa. Mipango ipoje kwenu wachezaji hasa kuelekea kwenye michuano hii, kwa sababu lazima malize ligi?
Sisi kama wachezaji tupo katika ligi sasa hivi, kwa hiyo tutapambana katika ligi kuu ili kufika sehemu nzuri, ili tushiriki tena katika mashindano ya kimataifa na tukawakilisha Tanzania inshallah.
Champions League au mnataka msalie hapo hapo shiriki?
Kokote anapotujalia Mwenyezi Mungu, kama shirikisho au Champions League, sisi tunaenda kupambana tu.
Pia ahadi yako kwa mashabiki kuelekea kwenye mchezo ambao unafuata wa ligi.
Mashabiki waendelee kuja kwa wingi uwanjani, wanapotupa support kama hivi wanatupa nguvu ya kupambana. Kwa hiyo tunaomba waje kwa wingi, nadhani mechi ijayo tutakuwa nyumbani, sio dhidi ya Mtibwa. Kwa hiyo waje kwa wingi pale Chamazi ili kutupa nguvu.
Sawa sawa. Asante. You are secure winning, but technically, how was it today against KMC?
Thank you. I think if according to the first half time, it was amazing. We play a very good game. We stay in their camp about 40 minutes. Unfortunately, we didn't score. And in the second half time, we go with the same idea, and we scored 2 goals. And after that, I think we were tired also because we starved. And I'm happy because we take 3 points and we play good football.
What do you think went good in second half compared to first half?
The difference is that we score. And as soon as we score, you score, the other team also want to equalize. So they play more, and it was very good for us because we already scored 2. So after that we control.
What do you rate the performance of your opponent KMC? Because most of the people now they don't believe in the quality of KMC.
Who said that?
Because they lose almost all the game.
No, you see, you have to have a lot of respect to everybody.
Sure.
First of all, they are doing the same job as us. So I respect too much my opponent and this one also because they try to play football. I don't know who said that. It's not really fair. No, I respect them, but I don't have to talk about this team because they have a coach and you have to manage, and I hope we do the best to have more result. But much respect.
Coach, can you give us a comment on performance of Idnado?
It's an international player. It's one of the best. That means it's one of the best player here in Tanzania. So sometimes he is able to make this difference. Maybe I will tell him to not to eat for each game, to starve, because today he didn't eat, but he was very good.
Thank you.
Thank you very much.
You are welcome.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.